Ni safari ya mwisho ya kumpumzisha Jonathan Shana ambaye alikuwa ni kamanda wa jeshi la polisi kupitia mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na mkoa wa mwisho ambao alihudumu kama kamanda wa jeshi la polisi ilikuwa ni Arusha, na baadaye alihamishiwa katika mkoa wa Kilimanjaro na kuhudumu kwenye nafasi ya mnadhimu wa chuo cha mafunzo ya polisi Moshi, yani CCP. Na ndipo hapo baadaye aliugua na kupelekea kifo chake. Lakini kingine ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alituma salamu za rambirambi kwa familia kupitia kwa kamanda wa jeshi la polisi kwenye mkoa wa Simiyu na kuweza kutoa rambirambi yake ya shilingi milioni 3.
Nipe tu bahasha ya Mheshimiwa Rais tu. Yeah. Mimi nafahamu, nahisi nafahamu andiko la Rais. Hii hapa bahasha hizo milioni 3. Sio kama zimetolewa kwenye M-Pesa, sijui Airtel Money, amezitoa, amezipaki kuja kwenye msiba. Naomba mzipokee kwa mapenzi sana. Mchango wa pili, sisi polisi tuna utaratibu, tuna jumuiya yetu mle ndani na tuna utaratibu wetu, mtu akifariki anatoa kiasi gani. Inaitwa huyu mfuko wetu umetoa shilingi milioni 1. Tunazo. Lakini ya pili, makamanda, sisi makamanda wote Tanzania tuna mchango wetu, yani RPC. Shana tulikuwa tuna imani kwa wale ni RPC. Hata kama alikuwa yuko chuoni ni RPC. Mkuu wa chuo chochote cha polisi ni RPC, kwa sababu ni kamanda wa unit. Tuna mchango wetu shilingi milioni 3. Alafu RPC Mwanza na wapenzi na wadau mbalimbali wametoa milioni 4,200,000. Chuo cha polisi Moshi wametoa shilingi milioni 1. Kamanda wa polisi Arusha pamoja na marafiki na wapenzi wake wametoa shilingi milioni 6. Ndugu waombolezaji, hizi fedha ninazo hapa. Hapa ninazo hizi hapa. Bado taratibu mtanielekeza nani nimkabidhi. Mwisho, michango bado inaendelea.
Rafiki yake wa karibu, tafadhali naomba useme machache. Pole sana kamanda.
Tumsifu Yesu Kristo. Shana alikuwa ni rafiki, alikuwa ni kamanda. Tumefanya naye mafunzo mengi. Alikuwa na uwezo mkubwa kwenye ups and down, kushauri, kushawishi. Ana uwezo mkubwa wa kuhamasisha askari kwenye mambo magumu. Nashukuru.
Kwa nyumba, chumba kwa chumba, uvungu kwa uvungu.
Yote aliyofanya kazi ameacha alama yake ya maisha na hasa mchango wake ndani ya kanisa. Nikiwa Simiyu, kanisa liko hapa, Waadventista wa Sabato, nimeona mchungaji Malima, tumeshirikiana sana na Shana kwenye matukio yote ya kanisa. Mimi na Shana ndiyo chanzo hasa cha kwaya ya Kurasini kwanza kuja Simiyu. Lakini hata alipoalikwa hapa Bunda kwenye mahubiri, aliniomba kuja, ratiba zikatofautiana, lakini kamchangia. Shana ndani ya kanisa hahitaji kusimuliwa.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Salum Hamduni, Kamanda wa Polisi mkoa wa Arusha. Marehemu ex-ACP Jonathan Shana nimemfahamu muda mrefu tukiwa ndani ya utumishi wa Jeshi la Polisi, lakini nilipata nafasi nzuri zaidi ya kumfahamu na kufanya naye kazi kwa karibu nilipokuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, ambapo polisi mikoa hii tumeizone out kiutendaji katika kanda. Kwa alikuwa ni kamanda mwenzangu kanda ya kipolisi ya Kaskazini, ambapo inajumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Pale ndipo ambapo niliweza kufanya naye kazi kwa karibu.
Lakini na kuweza kumfahamu yeye binafsi, na kidogo tulijenga mahusiano na tulikuwa marafiki. Urafiki wetu ulienda mbali katika kushauriana mambo mbalimbali hata ya kimaisha nje ya mifumo ya kiutendaji.
Naitwa Neil Karia, ni mkazi wa Arusha. Kwa kweli msiba wa RPC Jonathan Shana umetugusa kwa kweli.
Kwa sauti kidogo.
Amefanya vitu vingi kwa muda mfupi Arusha, yani alitoa ushirikiano mkubwa kwa wafanyabiashara. Ukiona na hata ukiona kwa vitu alivyofanya kwa muda mfupi, yani aliacha alama yake bado.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia GodTZA_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba na hii ni Ayo TV.